Naam, mambo vipi mwanamichezo wa Mawengi TV? Bana, leo Mawengi TV tumeweza kutia kambi hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao unatumika kama uwanja wa nyumbani kwa timu ya TP Englebert Mazembe dhidi ya Esperance de Tunis ambao unaenda kuchezwa muda sio mrefu. Na hapa unavyoniona kipi kinachoendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kama unavyoona mashabiki wanaweza kuingia kama unavyoona hapa, lakini pia kuna shangwe kubwa la muziki ambalo linaendelea mpaka sasa hivi. Sasa sisi ni kukupa kile ambacho kinaendelea katika uwanja huu, na hapa naenda kuzungumza na mashabiki ambao wamejitokeza katika uwanja huu kuweza kushuhudia mtanange huu hapa ambao unatarajiwa kupigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Blaza, mambo vipi?
Poa kaka, inakuwaje?
Safi, naona umeweza kujitokeza katika mchezo huu wa TP Mazembe dhidi ya Esperance de Tunis.
Ndio.
Unajisikiaje mchezo huu kuweza kuleta Tanzania?
Nimejisikia amani sana, nimejisikia faraja sana na nimekuja kusapoti.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Kwa leo nitakuwa shabiki wa TP Mazembe.
Na kwa nini pengine umeweza kuichagua Mazembe kuweza kuishangilia hii leo?
Ni majirani zetu cha kwanza. Alafu cha pili, tajiri yao kama Moses Katumbi alitusapoti. Alikuwa pamoja na sisi kwenye mchezo wetu wa kwanza kwenye ufunguzi wa FL.
Matarajio yako ya mchezo wa leo kati ya Mazembe na Esperance de Tunis ni yapi?
TP Mazembe anashinda. Tunashinda, tutawasapoti na wengi sana, asilimia kubwa ya watu wengi wataisapoti TP Mazembe, naamini hilo.
Kitu gani kikubwa ambacho kinakuvutia katika mchezo wa leo wa Mazembe dhidi ya Esperance de Tunis?
Ni mechi ngumu, kinachonivutia kwa sababu TP Mazembe nao pia wamesajili. Wamefanya usajili mzuri, wana wachezaji wazuri. Naweza nikawa siwakumbuki kwa majina, lakini wana usajili mzuri, wana wachezaji wazuri. Kwa hiyo naamini tu kwamba TP Mazembe leo anashinda. Ndio.
Unafahamika kwa majina gani?
Naita Oscar au Mwakipongosole kutoka Lombo Tarakea.
Nikushukuru kwa muda wako brother.
Amina mkubwa.
Blaza, mambo vipi?
Mambo poa.
Mambo yanasemaje?
Mambo yanaenda.
Nimeona umeweza kuwasili katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuweza kushuhudia mchezo wa African Super League kwa mara ya pili mara baada ya kuishuhudia Simba dhidi ya Al Ahly katika uwanja huu huu. Leo ni TP Mazembe dhidi ya Esperance de Tunis. Mchezo huu kwako unaonaje?
Utakuwa mgumu kwa sababu kwanza wenyewe uwanja waliokutia wenyewe sio wenyewe, kwa sababu kila mmoja ashazoea kucheza kwao. Kwa hiyo akija hapa na kila mmoja ataonyesha kipaji chao.
Wewe ni Mtanzania ni Mkongo?
Mimi ni Mtanzania.
Ni kitu gani ambacho kimekuvuta kuweza kuja kuangalia TP Mazembe na Esperance de Tunis?
Nimekuja kuiangalia TP Mazembe kwa sababu tupo karibu sana.
Kwa hiyo moja kwa moja wewe ni shabiki wa timu gani kati ya hizi mbili?
Ni Mazembe tu.
Na matarajio yako katika mchezo wa leo kati ya TP Mazembe na Esperance de Tunis ni yapi kuelekea mchezo wa leo?
Mazembe wako vizuri kwa msimu huu, mwenyewe sijui umeona. Wako vizuri. Kwa hiyo tutegemee mazuri tu.
Na unafikiri pengine Mazembe kuja kucheza hapa Tanzania kwako wewe imeleta taswira gani kwako wewe kuhamishia mchezo hapa nchini Tanzania?
Kwanza niwashukuru sana viongozi kukaa kuleta hapa Tanzania kwa sababu ni muunganiko tena wa kimataifa huo. Unajua unapotoka huko kuja huku tena hapo kuna vitu vingine vinajitokeza. Huwezi jua baadaye unaweza kwenda sisi Tanzania kwenda kucheza kule.
Ni mchezaji gani wa Mazembe anakuvutia?
Wako wengi sana. Nikitaja hapa tutakesha.
Sawa, mimi nikushukuru kwa muda wako brother.
Asante sana.
Haya.
Nashukuru.
Haya.